Kwanza tupe tathmini yako kuhusu joto la siasa la sasa nchini Kenya. Uhusiano wa Rais William Ruto na naibu wake, kwa mtizamo wako, umesambaratika kabisa ukiangalia cheche za maneno kutoka pande zote mbili?
Na mnaona hatujawahi kufikia viwango hivi tangu enzi zile ambazo tuliona Jaramogi Oginga Odinga akirushiana maneno na mzee Jomo Kenyatta katika miaka ya 60. Na hata hivyo kule kutupiana maneno kati yao wawili, Jaramogi alikuwa tayari amesha kihama chama cha KANU na kuunda chama chake mwenyewe cha KPU.
Naam.
Hivyo basi walipokuwa wakirushiana cheche kule Kisumu mnamo Oktoba mwaka 69, walikuwa tayari kesha tengana. Lakini hili ni la ajabu, ni la kipekee. Hata Rais William Ruto alipokuwa naibu wa rais na akipambana na Rais Uhuru Kenyatta, tayari kulikuwa wamefikia awamu ya pili ya uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta, na ambayo ilikuwa imefikia ukingoni katika nyakati zake za mwisho mwisho. Hivyo basi ni jambo lisilo la kawaida, lakini ni jambo ambalo lilitarajiwa.
Lilitarajiwa.
Lilitarajiwa kwa naam.
Je, William Ruto rais hajazungumza hadharani kuhusu masaibu ya sasa yanayomkumba naibu wake. Unadhani kimya hicho kina kishindo kipi, hasa ukizingatia awali Rais Ruto alisema hataruhusu kamwe naibu wake kuhangaishwa, kudhalilishwa na maafisa wa ngazi ya chini?
Ukweli ni kwamba amekuwa akifadhaishwa na kuhangaishwa na hao jamaa wakiwa katika ukumbi mmoja na rais, na kisha wao huzungumza kabla ya rais kuzungumza, na anapozungumza mara nyingi huwa havizungumzii hivyo vitu, au huweza kutumia vitendawili kama ishara mojawapo kuonyesha kwamba yeye anaunga mkono yale ambayo wanasema. Akishamaliza kuzungumza, aambia wanasiasa waache kampeni za mapema mapema, ikiwa maanisha kwamba naibu wake tayari keshaanza kampeni za mwaka wa 27, naye anajaribu kumtumia ujumbe kwamba achana na hivyo vitu. Lakini ukweli wa mambo pia ni kwamba kule kuja kwao, ndoa yao ya kutembelea pamoja na kuweza kuchaguliwa pamoja ilikuja licha ya ukweli kwamba rais alikuwa amemshabikia zaidi waziri wa mambo ya usalama wa ndani Profesa Abraham Kithure Kindiki, lakini ni vile ilionekana kwamba sehemu za Mlima Kenya Magharibi zilikuwa hazijatosheka na kule kupendekezwa kwa Kithure Kindiki, ndipo hatimaye akawa amemchukua huyu Rigathi Gachagua. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vilitarajiwa na watathmini wa siasa na matukio nchini kwamba huenda wakatengana wakati kama huu kufikia mahali ambapo tumefika kwa sasa.
Naam, naibu spika Gladys Shollei ambaye ni naibu spika wa bunge mwenyewe amesema hadharani ataongoza mchakato wa kumtimua Gachagua ofisini. Wengine wamesema endapo mswada wa kumtimua Gachagua ukifika bungeni na Shollei awe kwenye kiti cha spika, basi kwa Gachagua itakuwa sawa na panya kutafuta haki wakati hakimu ni paka. Mtizamo wako ni upi kuhusu kauli za Gladys Shollei, cheo chake na mjadala huo?
Mara nyingi mjadala kama huo husimamiwa katika bunge na spika mwenyewe na wala sio naibu wa spika. Naibu wa spika yajulikana kwamba ni mjumbe wa bunge, na kama Gladys Shollei amechaguliwa kuweza kuwakilisha wanawake katika kaunti ya Uasin Gishu, kwa hivyo yeye ni mojawapo wale watakaopiga kura katika huo mjadala kuweza kukata uamuzi. Lakini swala kuu sio kwamba Rigathi Gachagua ataweza kutimuliwa. Swala kuu ni hili: je, huo mswada ukifika katika bunge kisha ushindwe kufua dafu, utamwacha wapi Rais William Ruto? Na ni kitu ambacho lazima akitafakari kwa makini sana kabla ya kuweza kupeana ile idhini ya mwisho, kwa sababu Iwapo wataanguka, itakuwa ni kama hiyo kura imeonyesha utovu wa nidhamu katika Rais William Ruto. Ni upanga unaokata pande zote mbili, na angeshauriwa kwamba aweze kutathmini kwa makini kabisa kabla ya uamuzi wake wa mwisho wa idhini kuendelea na huo mswada.
Ushauri wako kwa Bwana Gachagua utakuwa ni upi endapo njama dhidi yake itatimia? Baadhi ya wachambuzi wamesema hataweza kuwania uongozi wowote wa umma kwa mujibu wa katiba, ila tu akienda mahakamani. Ungemshauri afanye, achukue nini, hatua gani?
Naye pia itakuwa ni lazima aweze kuvifikiria kwa makini sana, kwa sababu iwapo atang'atuliwa, basi kufuatana na nidhamu za kikatiba hatastahili kuweza kushikilia ofisi yoyote ya umma, ofisi ya kuteuliwa na hata pia ofisi ya kuchaguliwa. Hivyo basi wao wote wawili wanacheza karata kali mno, na kila mmoja wao nafikiri anajaribu kutafuta ushawishi. Idadi ya watu inayohitajika ili huu mswada uweze kupita pia ni ya juu tu. Kwa hivyo yeye ajue pia kama Rais William Ruto kwamba ameushika upanga ambao unakata pande zote mbili, lakini nafikiri kana kweli ingekuwa ni mtu anayeweza kujiuzulu ili akaende akapige siasa na baadaye aweze kugombea au kuwania ofisi yoyote ile atakayotaka, labda lingekuwa la busara mno. Lakini kwa upande mwingine, labda iona kwamba ni karata ambayo aicheze tu, iwapo ataweza basi kumporomosha Rais William Ruto kwa kule kutoweza kung'atuliwa, itakuwa imemweka katika hadhi ya juu, na hasa katika sehemu za Mlima Kenya na labda pengine kwingineko katika jamhuri. Kwa hivyo wote wako na karata ambayo ni kizungumkuti.